Assalamu alaikum. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa leo tena ameweza kutujalia na kuweza kutupa afya nzuri ili tuendelee na masomo yetu. Hapa mbele yetu ndugu yangu, kama unavyoangalia, kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi nimeona nisipokuwa nisiwe mchoyo ili nikuletee somo litakalokusaidia. Basi mbele yetu nimeleta mgagani. Nadhani kila mtu mmoja wetu anajua mgagani. Kila mtu anajua mgagani ni mboga inaliwa, watu tunakula tunashiba. Ni mgagani ni mboga nzuri na ni tamu. Najua kila mtu anaipenda na kila sehemu inapatikana. Tanzania nzima maeneo yote inapatikana. Kila kona ya Tanzania inapatikana mgagani. Nimezunguka baadhi ya maeneo yote, nimeona mgagani kila Tanzania nzima mgagani unapatikana. Kwa sababu nimezunguka mikoa, baadhi ya mikoa, lakini nimeona kila mgagani upo. Lakini mgagani ni dawa nzuri pia na ina mambo mengi pia. Lakini mimi leo nawaletea namna gani unaweza ukatumia mgagani kuvuta utajiri kwa kutumia mgagani. Najua wengi mtajiuliza maswali mengi, unaweza ukatumia mgagani kuvuta utajiri namna gani? Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anaweza akajiuliza. Basi tuendelee na somo. Kwanza kabisa nataka kukwambia kwamba hakika utajiri ni hazina kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba utajiri ni hazina ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia kuna viumbe aliyowapa mamlaka na nguvu ya kumiliki mali. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, kama alivyoelezea, aliwapa mamlaka na nguvu ya kumiliki mali. Kumbuka ya kwamba katika elimu ya miti ni lazima ujue ya kwamba kila mti unaouona hapa duniani una malaika wake aliyeshushwa kwenye huo mti. Ila kama ulikuwa hujui, hiyo ni elimu nayokupatia mimi kwa ujuzi wangu, ya kwamba kila mtu unaouona malaika yake aliyeshushwa kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kutakuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba mgagani kweli unaweza kumpa mtu utajiri au kukupa wewe utajiri? Jibu, mimi nakupa jibu ni ndio. Sababu niseme hivyo, mti huu ilitumika enzi na enzi katika kutumika kwenye masuala ya kufukuza wadudu pia na kutengeneza madawa. Mbegu zake unavyoziona za mgagani zinaweza kukamuliwa vizuri na zikasafishwa vizuri na zikatoa mafuta ya kutengeneza sabuni aina ya bio oils, vitu vingine pia. Utengenezaji huu wa dawa sasa, unataka kutengenezea dawa yako hiyo, kinachotakiwa ili utengeneze kama nilivyokuambia kuvuta utajiri, inatakiwa uchukue majani ya mgagani vizuri kama unavyoona majani yake hayo hapo. Hayo ni majani yake unachukua. Pia unachukua na mti mmoja ambao unaitwa mdokteli. Mdokteli mizizi yake unaichukua pia kwa manuizi. Pia unachukua kitu kimoja, wengi mnajua mavi ya chatu. Yapo kama meupe meupe. Pia unaweza ukaona mavi ya chatu vinafanana fanana na muogo. Pia unaweza ukachukua samaki. Kuna samaki mmoja anaitwa shilonge. Pia wanapatikana sana sana kanda ya ziwa, wapo wengi. Pia unaweza ukachukua pesa ya kuomba kwa mtu, yaani ukaenda kwa mtu ukamwomba pesa akakupa bila kubishana au bila kuwa mzito, ukamwomba tu naomba unisaidie pesa, basi akakupa kilaini na ukaja kufanyia masuala yako. Na pia inatakiwa yai la kuku mweupe, yani upate yai ambayo ni kuku mweupe kamtaga, upate yai kama hilo, na magome ya mti wa mbuyu. Pia utafute magome ya mti wa mbuyu, chane vizuri, chukua magome yako ambao utakata kutoka upande nne za dunia, yani utakata upande wa kushoto, upande wa katikati, upande wa nne, yani uangalia katika mti pande nne zote za dunia utakata vitu hivyo. Basi dawa zako hizo inatakiwa ufanyeje? Utazisaga au utazitwanga, usije ukazichoma wala kuziunguza. Ukishamaliza zoezi hilo tayari matumizi kamilika. Sasa hapo kinachotakiwa kwenda ni kwenda kwenye dawa yako sasa, kwamba unaitumia namna gani. Matumizi ya mgagani kama ninavyokueleza, unisikilize vizuri. Chukua dawa yako hiyo uiweke katika sufuria jipya, yaani ununue sufuria lako jipya, uweke dawa yako na utie maji na maziwa freshi na pesa nyeupe za sarafu. Kisha utaiacha dawa yako hiyo ilale hadi alfajiri. Utakaa bila kuongea na mtu. Utakaa bila kuongea na mtu. Dawa yako Lakini dawa hii inafaa sana kuitumia wakati wa balamwezi ikiwa imekomaa, yaani ikiwa katikati. Utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 au mara 7, na pia unaweza kutumia kwa mwezi mara moja au zaidi. Basi ukifanya zoezi hilo na vitu nilivyokueleza, basi ushangaa masuala yako yanaanza kunyoka. Kama ni pesa ulikuwa huna, unaanza kupata, mambo yako yanaanza kuinuka na unapata mali kwa kushangaa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi jaribu njia hiyo nimewaletea leo hiyo ili mjifunze. Unaweza ukanipata katika namba za simu ambao ni 07 45 38 28 90. Pia unaweza ukanipata kupitia WhatsApp, kaandika alama ya kujumlisha, kaandika 2, kaandika 5, kaandika 5, kaandika 7, kaandika 4, kaandika 5, kaandika 3, kaandika 8, kaandika 2, kaandika 8, kaandika 9, kaandika 0. Hizo ni namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata kwenye Imo. Pia unaweza ukaendelea kusubscribe hapo. Pia unaweza ukaendelea kushare na wengine. Pia kila mtu aweze kupata elimu watolea. Basi Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kufuatilia vipindi vyangu ninavyowaletea. Basi na Mwenyezi Mungu atawabariki.